Na wana jambo lao tarehe ya pili ya mwezi wa Oktoba, mwezi unaokuja, siku chache tu zikisalia. Watatufahamisha pia kile ambacho wamekuja kutueleza. Kubwa hasa ni wafanyabiashara wanawaalika kwenye kongamano la kodi ambalo litawakutanisha wafanyabiashara zaidi ya 2000. Kwa hivyo kama ni mfanyabiashara basi wasani wako na fursa ipo mlangoni. Karibu sana Bwana Stambuli.
Nakushukuru sana.
Habari asubuhi.
Tunashukuru sana.
Juma, nitakukaribisha kwa maswali kama utakuwa nayo. Tuende pamoja.
Asante sana.
Pengine kwa kuanza tu, hii Oasis Group ni nini hasa ili mtu aweze kufahamu?
Yeah, Oasis Group, moja ya kampuni yake inaitwa Oasis Financial Services Limited. Sisi ni washauri wa kodi. Kwa Kiingereza tunaitwa tax consultants. Kazi yetu kubwa ni kushauri kodi sahihi ilipwe na zaidi pia kushauri biashara zetu zikue. Tunatamani kuona biashara za Kitanzania, na ndio wito wetu, zikitoka katika hatua moja ndogo kwenda ya kati na then kwenda kwenye kuwa biashara kubwa kabisa. Hii ndo jukumu letu. Kwa hiyo tunagusa kwenye ushauri wa kodi, tunagusa kwenye biashara, tunashauri biashara zikue. Hata wewe kama una biashara yako, njoo tukushauri biashara ikue.
Pengine nini kiliwasukuma kusema sasa tukuwashauri wa Tanzania kuhusu kodi ya wafanyabiashara?
Kwa kweli changamoto, tulifanya utafiti. Kwanza tukagundua utafiti wa Tanzania wengi wana uelewa mdogo na wengine hawana uelewa. Kundi lenye uelewa mkubwa wa kodi lilikuwa ni kundi dogo sana. Lakini pia na utafiti mwingine tuligundua kuwa mifumo ya kikodi pia ina changamoto. Kuna Watanzania wengine wanatamani kulipa kodi, lakini pia mifumo ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo kwenye utafiti huo basi tukachukua na yale maoni pia tukapeleka kwenye taasisi inayohusika na mifumo ya kikodi ambayo ni Mamlaka ya Mapato Tanzania, na wanaifanyia kazi.
Nataka nikuulize kodi ina watu wake ambao ni watu wa serikali kwa maana ya taasisi maalum ile ya kiserikali TRA wenyewe wanakusanya mapato haya.
Ndio.
Mnashirikiana kwa ukaribu kiasi gani na mamlaka ya mapato nchini?
Mamlaka ya Mapato TRA tunashirikiana katika vitu vingi. Kwa mfano, huwa tunaandaa miswada ya fedha ambayo baadaye inakuwa ni sheria. Tumekuwa tukipeleka maoni na wanaipokea kupitia kamati ya bajeti ya Wizara ya Fedha, lakini pia tunawashauri kuhusu mifumo yao ya kuchakata kodi, kuanzia bidhaa zinavyoingizwa, kodi inavyopigiwa hesabu, kodi inavyolipwa, mpaka pale unapopata tax clearance certificate na vitu vingi, na hata kwenye muda wa ukaguzi wa kodi, muda wa kuappeal, kukata rufani za kodi, muda wa kuomba refund malipo. Tumekuwa tukishauri ile mifumo ya kwao iboreshwe, na utakumbuka sasa hivi mifumo mingi ya TRA sasa hivi iko kwenye kielektronic digital. Hii inasaidia kwenda kwa Watanzania wengi. Kwa hiyo tumekuwa tukishauri mifumo ya kodi iwaguse Watanzania wengi, kukuza wigo wa ulipaji wa kodi. Sio wachache walipe kodi ili mzigo uwe kwa watu wachache. Na kupitia mifumo ndio pale ambapo watu wengi watalipa kodi, na kuna uwezekano kodi ikashuka kiwango. Kwa mfano VAT sasa hivi ni asilimia 18. Kuna uwezekano itafika sehemu ikashuka ikawa asilimia 9, single digit kabisa.
Ndio.
Na tutafika huko kwa sababu tax base, wigo ule wa ulipaji wa kodi utakuwa. Lakini tukienda kwa njia ya makaratasi, watabakia wanaolipa ni wachache, wale wanaoonekana. Naweza nikakupa mfano. Kwa mfano simu zilivyokuja, hizi simu za
Simu janja.
simu janja. Simu janja zamani tulivyokuwa tunatumia TTCL, wenye simu walikuwa ni wachache sana. Ilivyokuja simu janja, kwa sababu ya kutumia mfumo wa kielektronic na kila mtu anaruhusiwa, unaona ile huduma imetawanyika. Hata kwa mfano luku ya umeme, ukiweka mfumo unakulazimisha kulipa kodi. Usipoweka mfumo, wewe taasisi unayosimamia unatumia nguvu kubwa kukusanya hiyo kodi. Kama zamani luku TANESCO walikuwa wanaenda wanatembea na gari kusoma mita, lakini ya kama maji sasa hivi.
Kama maji.
Lakini walivyoleta mfumo wa luku, Wao TANESCO hiyo kashikashi hawana nayo tena. Wewe umeme ukiisha ni jukumu lako wewe kuongeza, otherwise utalala giza. Na hivyo hivyo kwenye mifumo ya kodi tunawaambia sasa tuende kielektroniki zaidi, na kodi itakusanywa kubwa kwa urahisi na nyingi na kwa watu wengi.
Sawa Juma, umesikia maneno hayo?
Naam. Nimesikia maneno hayo na mimi na maswali hapa.
Karibu Juma.
Mimi nataka niambie tu, maana kuna mwanzo nilizungumzia kuna mifumo ambayo inasababisha changamoto ya ulipaji wa kodi, kuhamisha wafanyabiashara kushindwa kulipa kodi kwa wakati. Hata mimi mifumo gani hiyo ambayo imekuwa changamoto kubwa kwa wafanyabiashara katika swala zima la ulipaji wa kodi, na wao sasa wamefanya nini kutanzua changamoto hizo kupitia mifumo hiyo?
Nashukuru sana. Mfumo ambao umekuwa una changamoto sana ya kodi na ninyi mashahidi, umepelekea mpaka migomo mingi hasa kwa jumuiya kama za Kariakoo na jumuiya za masoko nchini. Ni mfumo wa mojawapo ni mfumo wa kuingiza mizigo kwa pamoja, unaitwa consolidation, ambao wafanyabiashara wengi wa Kariakoo au wa masoko mbalimbali nchini wamekuwa wakinunua mizigo kule kama nchi za nje kama China, wananunua mizigo kwa pamoja, wanampa mtu anaitwa consolidator. Huyu consolidator wakishampa anawapelekea mzigo, lakini pasipo nyaraka za kiforodha. Zile nyaraka za kiforodha ndo msingi wa matumizi ya mzigo wako. Katika hili tumewashauri TRA na TRA wamekuwa wakiona pamoja na wafanyabiashara wenyewe, na ndio maana tumeitisha mpaka kongamano waje pia tena tuwashauri zaidi na tuwaeleweshe zaidi kuwa nyaraka za matumizi au nyaraka za kuingizia mzigo ni nyaraka za msingi sana, kwa sababu kodi inalipwa kwenye faida. Baada ya kuuza ni lazima uwe na nyaraka za matumizi. Hizi nyaraka za matumizi zinapatikana baada ya kuwa umekuwa na nyaraka za uingizaji mizigo. Kwa sasa hizi nyaraka za uingizaji mizigo zimekuwa zinakosekana kwa mfumo unaotumia maconsolidator. Kwa ufupi, consolidator anakusanya hela ya serikali na ile hela ya serikali anakaa nayo yeye. Kwa hiyo sisi mfumo huo tunaona kama unapelekea mtu mmoja kulipa kodi ambayo sio vizuri kwa taifa, na sisi kama washauri wa kodi lazima tulizungumze hili kwa uwazi kuwa tunapendekeza kodi ilipwe na watu wengi, itawanyike, ile tax base itawanyike, sio kutegemea maconsolidator wachache.
Kwa hivyo hata ikiwa ni wanagawana kidogo kidogo, lakini wengi walipe.
Wengi walipe, na italipwa nyingi kuliko huyu consolidator mmoja au hawa maconsolidator wachache.
Kumekuwa na mabadiliko ya sheria za kodi ya mara kwa mara. Mabadiliko haya yanawafikia wafanyabiashara ama walipa kodi kwa wakati?
Tunashukuru. Kwa mfano yamekuwa baada ya kupitishwa na bunge bado inahitajika elimu, waelimishwe, kwa sababu hawa wafanyabiashara sio wataalamu wa kodi. Kwa hiyo TRA kupitia kitengo chake cha elimu kwa mlipa kodi imekuwa ikifanya kazi kubwa, lakini bado TRA peke yao hawawezi. Tanzania ina watu milioni 64 na watu milioni 64 hawawezi kuelimishwa na taasisi moja ya serikali TRA. Sisi washauri wa kodi pia tumebeba jukumu hilo sana, pamoja na wakaguzi wa mahesabu. Hasa sisi washauri wa kodi tumekuwa tukiwaelimisha walipa kodi wetu siku ile ile mswada ukisomwa ule wa budget, tunaanza kuelimisha kuwa mwaka huu kutakuwa na mabadiliko haya na haya na haya haya, tujiandae kwa mabadiliko. Kwa mfano mswada kwa mfano sheria ya fedha ya mwaka huu 2024 2025 iliyoanza kutekelezwa Julai, inataka kila manunuzi ya Mtanzania nchini anunue kwa mfumo wa kielektroniki EFD. Hayo ndio matumizi yatakayogundulika. Hayo ndio matumizi yatakayotambulika kisheria. Sasa Watanzania wengi bado hawajui. TRA wameshafanya jukumu lao kubwa, lakini na sisi washauri wa kodi tuna jukumu letu la kuwasaidia kila Watanzania, kila Mtanzania anaelewa na anatekeleza. Sio kuelewa tu, na anatekeleza, kwa sababu hii sasa imeshakuwa sheria. Hivyo basi tunazidi kuwashauri Watanzania kuwa watumie washauri wa kodi, watumie mamlaka ya kodi ya mamlaka ya mapato ya Tanzania kuwa updated na sheria za kodi. Pia kuna vivutio vingi ambavyo vinatolewa kwenye hizi sheria mpya za kodi. Hata Watanzania hawajui vivutio ambavyo vinawasaidia hasa hasa kwenye kuanzisha viwanda. Vivutio vingi sana vimeelekezwa kwenye uanzishaji wa viwanda. Bado Watanzania kuna vivutio vingi vinatolewa na bado hawaelewi.
Sawa, tutakuja nikuulize na utufahamishe zaidi kuhusu kongamano hili la ambalo litafanyika Oktoba ya pili ya mwaka huu katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano Julius Nyerere hapa Dar es Salaam. Mtazamaji, nikukumbushe kuwa pia unaweza ukaendelea kushiriki nasi kwa kupiga simu yako kupitia nambari ya simu 0759427888. Piga simu yako kwa ajili ya maswali, maoni pamoja na ushauri. Kabla ya hapo nitamwalika kwanza Juma kama na lolote kabla ya kwenda katika hilo kongamano ambalo.
Ninayo mawili matatu hapa.
Ndio Juma.
Alikuwa anazungumzia kuhusiana na, amenivutia kidogo kuhusiana, anasema kuna vivutio vingi vya kodi lakini Watanzania tuvifahamu. Hebu tuorodheshe hivyo vivutio vingi na nini sisi tunapaswa kufanya walipa kodi tunufaika na vivutio hivyo. Bwana Myovela.
Karibu.
Ya kwanza, kuna serikali kuna baadhi ya maeneo imewapatia vipaumbele kwenye vivutio vya kodi. Kwa mfano kwenye sheria ya fedha iliyopita au hii ambayo tuko nayo ya kuanzia Julai 1 imetoa duty remission, yani hatulipi import duty kwenye vifaa vya kielektroniki kama TV, speakers. Kwa hiyo Mtanzania anaweza akaleta akaanzisha hata viwanda vya namna hiyo kwa sababu kuna vivutio vya kodi. Pia kwenye vitu vya clean energy, energy safi, utaona hata Mheshimiwa Rais muda mwingi anasukuma msukumo kwenye nishati safi.
Sasa kabla ya kuendelea, samahani kidogo tupokee simu ya Voines kutoka Morogoro. Karibu sana Voines, habari asubuhi.
Nzuri, habari yako?
Salama, karibu sana kwa swali lako tafadhali.
Asante. Mimi nilipenda kumuuliza huyo mshauri wa kodi hapo.
Ndio.
Amesema kwamba kuna sheria imeanza Julai 24, 25 ya kuhusu kwamba kodi manunuzi yatakayokubalika ni yale tu yenye EFD kuanzia Julai 24, 25.
Ndio.
Je, manunuzi kwa mfano na manunuzi ya vyakula tunanunua sokoni, inategemea biashara unayofanya. Sasa kwa mfano unanunua vitu sokoni, sijaona soko lolote ambalo lina EFD. Umenunua mchele, maharage, nyama, tunahitaji tuwe na risiti ya EFD. Naomba nifafanulie kidogo kwa hapa Tanzania, ni soko gani ambapo wanauza mchele sokoni kwa EFD? Nashukuru, asante.
Asante, karibu tena. Voines anauliza kuhusu kutumika kwa EFD.
Nashukuru sana. Hiyo ni moja ya maoni na sisi ambayo tumewapelekea Mamlaka ya Mapato Tanzania. Tumeambia kuna baadhi ya sekta zina changamoto kama bidhaa zinazotoka moja kwa moja kwa wakulima. Hawa wakulima hawana EFD. Kwa hiyo hii sheria iangalie namna gani kuna sekta fulani wazitoe sasa hivi katika hii phase 1. Hasa kwa mfano hata madereva taxi. Hata ukipanda Uber bado hupewi EFD. Kwa hiyo kuna baadhi ya sekta waziweke kwenye awamu nyingine mpaka pale twende kwa awamu kwa awamu. Kwa hiyo kuna hii sheria sasa, hata ukinunua mchanga unajenga nyumba yako, bado ukienda kule machimboni au ukienda kwa mtu mmoja mmoja, bado kule kwenye machimbo hakuna, hawatoi EFD baadhi ya wale wachimbaji wadogo wadogo. Hivyo basi tumetoa hayo maoni yetu tayari kule kwenye Mamlaka Mapato wayafanyie, lakini watunga sera ni Wizara ya Fedha.
Wanawapa ushirikiano?
Wanatoa ushirikiano wa kutosha. Na sheria, hakuna sheria ambayo huwa inaanzishwa ikakosa changamoto.
Ndio.
Kwa sababu sheria zikishaanzishwa, baada ya kuwa kuna utekelezaji, kuna vitu vinaanza kuonekana kwenye utekelezaji kuwa kuna changamoto. Kwa hiyo huwa vinafanywa marekebisho kwa kawaida kwenye mwaka ujao wa fedha, au ikiwa ni kubwa sana basi Wizara ya Fedha inaweza kupitia kikao cha Bunge, kwa sababu sheria zinarekebishwa bungeni.
Ndio.
Kwa hiyo Waziri wa Fedha ana dhamana ya kupeleka mabadiliko yoyote wakati wowote bungeni. Kwa hiyo hii changamoto ipo. Kuna baadhi ya sekta zile za moja kwa moja hasa za wakulima, za kwenye masoko, za wale mtu mmoja mmoja, huyu hana EFD. Kwa hiyo Mamlaka Mapato ya pamoja na Wizara ya Fedha ya tumeambia waiangalie hii changamoto.
Sawa Juma.
Bwana Myovela kabla hajajibu swali lingine, amezungumzia kuhusiana na hiyo changamoto. Sasa mimi nataka kufahamu ili kwa manufaa ya mtazamaji wetu anatazama sasa, kuna faida gani mtu akiwa na mashine EFD akalipa kodi? Unajua huenda watu hawajafahamu faida yake bado, wanaona kama ni hasara au ni kitu gani. Hebu tuambie wewe mshauri wa kodi, EFD mashine ukiwa nayo unatoa risiti na mtu kudai risiti, faida yake iko wapi?
Faida yake kwanza, ukitoa EFD kwenye biashara halali inamfanya huyu mnunuzi haya awe ana gharama ambayo tunasema kwa Kiingereza ni verified cost. Hii gharama ndiyo inayofanya hii gharama inamsaidia katika muda wa kujua kipato halisi cha kulipa kodi, kwa sababu kodi hailipwi kwenye mauzo. Kodi inalipwa baada, tunasema mauzo kutoa manunuzi. Kwa hiyo wewe ukinunua unakuwa umepewa risiti ambayo hii risiti ina justify matumizi yako. Kwa hiyo baada ya kuwa imejustify matumizi yako, kwa hiyo faida yako itakuwa ni ile halali kabisa. Sasa matumizi yakikosa risiti, ina maana haya matumizi ni fake, yani yanashindwa kuwa traced. Hivyo Watanzania lazima tujifunze kuwa kutumia risiti pia rekodi zako zinakuwa clear, zinakuwa justifiable. Ni kama vile useme umeenda benki kuchukua hela alafu usiwe na rekodi za kudraw benki. Na ndio maana benki kila kitu kuna debit na credit. Yani umechukua, uliweka fedha ukatoa, hata baada ya miaka 10 haupo au watoto wako wameenda, wataona kuwa baba alienda kuchukua hela kiasi hivi na hivi na hivi.
Umetoa kiasi fulani.
Kwa hiyo kodi haitozwi hewani. Kodi inatozwa kwenye nyaraka sahihi. Na ndio maana hata kule kwenye importation nimesema lazima tuwe na nyaraka. Yaani kodi sio estimate. Kodi inatozwa kwenye nyaraka sahihi. Kodi ni science. Science inaanza na evidence na ushahidi.
Ushahidi.
Kwa hiyo lazima tujue kodi ni sayansi ambayo imejibeza kwenye ushahidi wa nyaraka.
Sasa kwa sababu ya muda pia, hebu tupe habari kuhusu ili kongamano la Oktoba ya pili mwaka huu kwa uchache kidogo.
Tunashukuru. Ili kongamano litawajumuisha ya zaidi ya wafanyabiashara 2000 nchi nzima, na tunaenda kuzungumza mambo mbalimbali yanayohusu kodi. Kwa hiyo kodi, kutakuwa kuna hivyo vivutio, kutakuwa kuna uelimishaji wa sheria za kodi na pia mazingira ya ufanyaji biashara. Tunatamani biashara ya kila Mtanzania ikue. Kwa hiyo tutaongea kwenye sekta mbalimbali ambazo tutaanza nazo siku hiyo, hasa za importation za hao wenzetu wa Kariakoo wanaofanya consolidation, ambao ndo wamekuwa na migomo, wamekuwa na maoni mbalimbali na serikali. Tutakuwa na wenzetu wa TRA, wenzetu wa TIC, taasisi mbalimbali za serikali, wenzetu wa TPCF, wenzetu wa lile shirikisho la viwanda. Kwa pamoja tunaenda kujadili, na tunapoingiza mizigo nchini pasipo nyaraka sawa sawa, huwa madhara yake tunaua mpaka viwanda vya ndani ya nchi, kwa sababu watu wanakimbilia kuwa wanaona heri wao wana import bidhaa kuliko kuzalisha nchini. Hiyo yote inatokana na mifumo ya kodi kama haipokuwa sawa sawa, na ndio maana tunasimama na TRA na wafanyabiashara tuelimishane kwa pamoja kuwa tukitumia mifumo sahihi pia tunalinda na viwanda vyetu vya ndani.
Namna gani ambavyo watashiriki sasa?
Vizuri.
Kuna kiingilio labda ama vyovyote?
Hakuna kwanza kiingilio. Hili kongamano ni bure na itafanyika pale Julius Nyerere International ya Convention hapa Dar es Salaam. Lakini pia unaweza ukajisajili kwenye mitandao yetu ya kijamii ambayo inapatikana kwa Oasis Financial Services. Utaenda pale kwenye bio utakutana na link, lakini unaweza ukaja kwa gari au kwa kutembea mpaka ya Julius Nyerere International, utaruhusiwa kuingia, au utapiga simu yetu ambayo tutaionyesha hapo ya 0767 24 66 67.
Unaweza ukaitaja kabisa moja kwa moja.
Kwa swali lolote tutakufahamisha.
Asante Juma.
Naam.
Muda umebaki mchache kweli kweli, kwa kuhitimisha pengine.
Mimi nataka nisaidie tu uwepo wao washauri wa kodi umewasaidia vipi kuwatanzua wafanyabiashara katika changamoto ya ulipaji wa kodi kwa wakati, Bwana Myovela?
Sisi tumewasaidia sana wafanyabiashara kwanza kwenye kupiga kodi sahihi na kuwaambia kila mtu wajibu wake, lazima ulipe ile kodi sahihi, sio kodi ya kubambikiwa. Kodi sahihi, ile kodi sahihi ya serikali lazima ilipwe kwa wakati, na tumekuwa tukiwaambia kodi hii ili usipate penalty, riba na adhabu, lazima ulipe tarehe fulani au siku fulani. Lakini pia tunasaidia wafanyabiashara hasa katika kuhakikisha biashara zao zinakuwa kwa kucomply Na sheria mbalimbali za kodi. Sheria ziko nyingi sana za kodi. Kwa hiyo jukumu letu sisi kama washauri wa kodi, tunajua mfanyabiashara hana muda wa kusoma sheria zote za kodi. Sisi tunawasaidia katika kuwaelimisha, kuambia kodi hii, wewe kwa nature ya sekta yako ucomply kwenye sheria za kodi kwa kufanya jambo hili, hili na hili ili biashara yako iweze kuwa. Na Bwana Juma Kapalatu pamoja na rafiki yangu hapa, naweza nikakupa ushahidi mmoja. Kuna mfanyabiashara tulimkuta anapata bilioni 19 kama turnover mwaka 2020. Sasa hivi anapata bilioni 100 kwa ushauri wetu. Hatuwezi kumtaja, lakini hiyo ndo kazi yetu, kuhakikisha biashara zinakuwa, na ndo furaha yetu.
Aha, unaambia nini sasa wafanyabiashara katika swala zima la kuja kwenye kongamano hilo?
Kwa dakika moja tafadhali.
Tunawakaribisha sana. Tunaamini ni sehemu ambako kwanza wataelewa vivutio vya kodi, na huenda wafanyabiashara wengi hasa wa Kariakoo wanapenda kufanya biashara za aina moja. Sisi siku yote tutawafungua sehemu mbalimbali za kufanya biashara baada ya kuwa umepata Umepata elimu na umepata faida.
elimu.
Hasa kwenda kwenye viwanda na biashara nyingine.
Asante sana Juma.
Naam, asante.
Tumehitimisha ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa ITV, tumefika tamati ya sehemu ya pili ya kipindi cha Kumekucha wasaa mahojiano. Tulikuwa na Stambuli Myovela, mkurugenzi mkuu wa Oasis Financial Services Limited, akieleza zaidi kuhusu mambo ya kikodi. Hawa ni washauri wa kodi. Pia watakuwa na kongamano lao tarehe ya pili ya mwezi Oktoba, itawakutanisha zaidi ya wafanyabiashara 2000. Niseme sana shukrani kwa wote ambao wameshiriki kufanikisha Kumekucha asubuhi ya leo. Kwa niaba ya Juma Kapalatu na wengine wengi, mimi ni Adamu Muhammad. Uwe na asubuhi njema, endelea kuitazama ITV Super Brand Afrika Mashariki.